Mchezo wa chess humu nchini walitamba kwenye mashindano ya kimataifa ya Mombasa Open yaliyong'oa nanga katika mkahawa wa Mombasa Continental. Zaidi ya wachezaji 250 wanashiriki mashindano hayo.
Wachezaji bora wa sataranji kutoka humu nchini Joseph Methu, Ben Nguku na Ramesh Vasanth walishinda raundi zote tatu za mwanzo na kujiweka kwenye nafasi nzuri za kuwania taji hiyo. Haruna kutoka nchini Uganda pia alianza vema kwa kushinda raundi tatu za mwanzo na kusalia katika kundi la uongozi. Hata hivyo, bingwa mtetezi Mehul Gohil alianza vibaya katika raundi ya kwanza akishindwa na Samuel Wanjala katika mchezo mgumu baada yake kuwasili mashindanoni akiwa amechelewa. Katika upande wa kinadada, Wakenya walisajili matokeo mabovu huku bingwa mtetezi Jumba Gloria akishindwa na Kimani Wanjiru katika mojawapo ya matokeo ya kushangaza. Bingwa mtetezi Daphne Mwikali, Madelta Glenda na Obondo Cynthia walijizolea pointi tatu kila moja baada ya raundi tatu za mwanzo na kusalia katika kundi la uongozi katika siku ya kwanza ya mashindano hayo.
Yeah, in December we are expected to host Africa schools. These are continental events where 47 countries will be in attendance. And of course, after that, we'll have national championship. As you are aware, last year we gave a car, and this year also the winner will be driving away with a car.
We are also going to award various entities, that is corporates, universities, and schools. And generally, we want to see how best we can move chess to the next level.
This is the biggest open event so far. It's a good warm-up for what's coming up next. Next week, I shall be jetting out with the Kenyan team for the World Amateur Championships in Greece. And then, of course, in December, we have the big event, which is the Kenya National Championships, which is another title which I'm hoping to defend as well.
Mashindano hayo yatakamilika hapo kesho kwa fainali na sherehe za kuwatuza washindi.